Hivi punde nilikuwa na kikao na viongozi ambao ni maafisa elimu kata pamoja na walimu wakuu wa shule zote za msingi za serikali na za private. Moja ya msisitizo ambao tumeweka ni uandikishaji wa wanafunzi wote kwanza, lakini pili ni uandikishaji wa watoto walemavu, kwamba tumehitaji watoto wabainishwe na waandikishwe shuleni, kwa sababu pia tumewahi kukutana na kusikia kwamba kuna kipindi watoto hawa wanafichwa hawaandikishwi. Sasa hilo tunataka kukabiliana nao kwa nguvu zetu zote, na ikiwezekana tutashirikisha mpaka vyombo vya serikali vilivyoko kwenye ngazi za kata na mitaa. Kimsingi vifaa vipo. Kwa mfano ukienda shule ya msingi Dodoma Viziwi ambayo ni shule maalum kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ya watoto wasiosikia, vipo, ukienda pale utakutana navyo na wanavitumia. Lakini pili, tunao mpango pia, japo unaweza ukawa muda mrefu kidogo, wa kujenga chumba kwa ajili ya upimaji wa usikivu wa watoto hao. Tumeshaandika andiko hilo, liko kwenye hatua nzuri tu, kwa tunatarajia kulipeleka kwa wadau mbalimbali ili watusaidie kwa ajili ya kujenga chumba hicho ili tuweze kuwapata vizuri watoto hao. Kwa watoto wengine wasioona, kwa mfano pale Hombolo Bwawani, tunaishukuru sana serikali. Mwaka jana tuliweza kupata vifaa vingi tu kwa watoto wasioona, kwa mfano braille machines, tukapata emboza na vitu vingine. Kwa hiyo viko pale. Kwa hiyo watoto wale wanajifunza kwa kutumia mashine zile. Kwa hiyo vifaa vipo kwa ujumla wake. Ukirejea matamko mbalimbali, yako matamko yanayosema elimu ni ufunguo wa maisha, na kweli ukiangalia elimu ni ufunguo wa maisha, kwa sababu binadamu anapokuwa ameelimika, maana yake ni kwamba anapata uwezo wa kuweza kupambana na mazingira yake, kupambana na changamoto mbalimbali kwenye mazingira yake na kuweza kuzitatua. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa jiji la Dodoma, moja, kila mzazi ama mlezi mwenye mtoto aliyefikisha umri wa kuandikishwa shule, nazungumzia watoto wa miaka 4 mpaka 5 ambao wanastahili kuandikishwa elimu ya awali. Nazungumzia watoto wa miaka 6 mpaka 10 wanaostahili kuandikishwa darasa la kwanza, waandikishwe shule na wasimamiwe katika mahudhurio, kwa sababu nchi inahitaji wasomi, nchi inahitaji wananchi ambao ni wasomi kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Anisetu Silimo, mwalimu mkuu shule ya msingi Mlezi, shule ambayo inafundisha watoto wa kawaida na watoto wenye mahitaji maalum. Leo tulikuwa tunajadili kikubwa sana mikakati ya elimu ya mwaka 2022 ili iweze tuone namna gani ya kuweza kufanya vizuri zaidi ya mwaka jana.
Okay, mwalimu mkuu, tunatarajia mnamo tarehe 17 shule zinaenda kufunguliwa. Labda nyinyi kwa upande wa wanafunzi wenye mahitaji maalum mmeweka mikakati gani kuweza kuhakikisha wanafunzi hao wanapata mazingira yaliyo mazuri?
Kwanza sisi shule yetu tumehakikisha kwamba wanafunzi wote ambao wanaletwa pale kuandikishwa, wanafunzi wenye mahitaji maalum wote tunawapokea. Hata wale ambao hawatafiti kusoma kwetu tutawapokea, afu baadaye tutatafuta mahali pengine pazuri kwa kuweza kuwaelekeza kwenda kusoma kulingana na mahitaji yao. Pia pili, sisi shule yetu ni moja ya shule ambayo natoa uhamasishaji kwa mashule mengine kupitia shule nyingine. Endapo atapata mtoto yoyote ambaye ana mahitaji maalum, hakikisha wanamwelekeza awaone watu wahusika au watu ambao wamebobea katika fani hiyo, ili waweze kufaidika hawa watoto kama wasibaki nyumbani. Katika maandalizi ya ufunguaji shule, sisi shule ya msingi Mlezi tumejiandaa vizuri. Tumeshaandaa maandalizi ya kuwapokea wale watoto ambao wanaendelea na masomo. Tuna zaidi ya watoto 62 pale. Kwa hiyo maandalizi yao ya darasani, chakula, mazingira yako vizuri.
Miaka ya nyuma mwitikio wa wanafunzi wenye mahitaji maalum au watu wenye ulemavu ilikuwa ni kiasi kidogo sana. Vipi mwaka huu watoto waliojiandikisha hususan watu wenye ulemavu?
Ni kweli miaka ya nyuma najua watu wenye ulemavu hawakupewa fursa sana, na wengi walikuwa wanafichwa hawatoki kulingana na imani potofu za jamii. Lakini sasa hivi wananchi na wazazi wameelimika, hata jamii yenyewe imeshaelimika kupitia kuwaona wenzao wale wanaopata fursa kwenda kusoma, faida ambazo wanazipata, kwa sababu wanafunguka, wanapata faida katika kielimu, katika maisha na pia kunufaisha katika familia zao. Na kikubwa zaidi sisi tunataka kuona watoto wenye mahitaji maalum wanasimama wenyewe wakijitegemea, wasiwe tegemezi wala ombaomba.
Okay. Kama ulivyosema mwitikio sasa hivi ni mkubwa kwa wanafunzi wenye ulemavu. Tuje kwenye swala zima la miundombinu. Miundombinu iko vipi? Mmehakikisha vipi kuhakikisha kwamba mwanafunzi mwenye ulemavu anaporipoti shuleni basi hawezi kukutwa na kikazo chochote hususan katika majengo labda na huko tunasema vyooni?
Sisi mfano mzuri shule yetu ya Mlezi tumeshaboresha miundombinu hasa kwenye vyoo. Kwenye vyoo tuna vyoo vya watoto wenye mahitaji maalum. Alafu pia katika ndani ya vyoo hivyo tuna vyoo viwili maalum kabisa kwa wale ambao wenye mahitaji ya viungo, wakiingia kule wanasema kujishika na nini, yani viko vizuri. Ila na miundombinu ya nje tumejitahidi kuboresha, ila tunahitaji kuboreshwa zaidi kulingana na mahitaji yaliyopo. Na sasa hivi kwa pale Mlezi majengo yetu sasa hivi kuna majengo ambayo yamevunjwa na yanatarajiwa kujengwa majengo mapya, na majengo hayo tutahakikisha kwamba tunasimamia ili yaweze kujengwa yawe rafiki kwa wanafunzi wote. Yakiongezwa na yale ambayo yaliyopo, basi tutakuwa tumekidhi haja ya majengo.
Okay, unawaambia nini wazazi ambao wana watoto wenye ulemavu lakini moja na jamii kwa ujumla kuhusiana na wale ambao wana zile dhana potofu kwamba mtoto mwenye ulemavu hawezi akasoma wala kwenda shule, unawaambia nini?
Mimi wito wangu kwa wazazi wenye watoto wenyewe, jamii inayowazunguka, viongozi, serikali za mitaa, viongozi wa chama na serikali, mtaa kwa mtaa na hususan hata nchi nzima, ni kwamba watoto wote wawatoe waje shuleni, kama wasiwaache nyumbani, wawalete shule, watafundishwa na watapokelewa, na hakuna gharama yoyote ambaye atatozwa mzazi anapokuja kumwandikisha mtoto. Hata mchango wa chakula. Watoto wa elimu maalum wanapewa chakula na serikali, wanapata fungu maalum na serikali, na chakula na fungu linatosha, na chakula wanakula chakula kizuri kwa siku zote 5 za wiki, asubuhi na mchana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Pauline Frederick Sombe, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Mlimwa. Leo tumekusanyika hapa kama walimu, maafisa elimu kata pamoja na ofisi ya afisa elimu kutoka jiji kwa ajili tu ya kuwekana sawa tunapokwenda kuanza mwaka huu wa 2022, utekelezaji wa majukumu yetu kama viongozi. Kwa hiyo tulikuwa mahali hapa leo kwa ajili ya kuanza kukumbushana, lakini na kuwekeana malengo ni jinsi gani tutakwenda katika mwaka huu wa 2022, lakini na kufanya tathmini ya yale ambayo tuliyafanya mwaka 2021.
Okay. Mmekutana hapa, lipi lengo mojawapo ambalo mmejadiliana ukitarajia mnamo tarehe 17 ambao ni wiki ijayo wanafunzi wanaanza kufungua shule?
Mojawapo ni swala zima la taaluma. Tumejadili kwamba tutakapoanza ile tarehe 17 Januari 2022, siku ya kwanza ni kuanza moja kwa moja kufundisha. Kwa sababu malengo yetu sisi ni kwenda katika kiwango cha juu, tuweze kupandisha ufaulu katika mkoa wetu. Kwa hiyo tunapoanza tarehe 17 ile tunapofungua shule, ni moja kwa moja tunaanza ufundishaji, na walimu waendelee sasa kufundisha kwa udhibiti kabisa ili kuweza kupandisha kiwango cha ufaulu.
Tunatarajia mwaka huu wanafunzi watakuwa wengi. Kama mwalimu mkuu, miundombinu, nazungumzia madarasa shuleni kwako, mmejipanga vipi kuwapokea wanafunzi? Maana tunatarajia kwa wengi zaidi.
Ni kweli kabisa. Kwa upande wa shule yangu tumeshajipanga vizuri kwa ajili ya watoto wa darasa la kwanza pamoja na darasa la awali. Uandikishaji ulikuwa umeshaanza, tulishaandikisha, lakini tunategemea kwamba tunapoanza tarehe 17 pia wazazi wataleta watoto wengine. Kwa hiyo kwa swala zima la shuleni kwangu hakuna shida kabisa ya swala zima la miundombinu.
Nazungumzia sasa, kuna wanafunzi ambao wanakuja kujiandikisha hususan watu wenye ulemavu. Miundombinu shuleni kwako iko vipi ili wana wao wanapofika shuleni basi wasihangaike kutokana na miundombinu iliyopo?
Asante sana kwa swali zuri.
Ukiangalia kwa sasa hivi tunakwenda kwa elimu jumuishi. Kwa sababu ni elimu jumuishi, basi tunakuwa tumeshaandaa miundombinu kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo kwa upande wa shuleni kwangu hiyo hatuna shida, tutawapokea na watapata elimu kama wanavyopata wanafunzi wengine.
Wito wako kwa wazazi ambao sasa watoto wao wanatarajia kufungua shule mnamo tarehe 17, wito wako kwa wazazi?
Asante sana. Wito wangu kwa wazazi ni kwamba wazazi wawalete watoto wote shuleni bila kufanya ubaguzi. Walete watoto ambao ni wa kawaida, lakini walete watoto pia wenye mahitaji maalum. Shule ziko tayari kwa ajili ya kuwapokea na kuwasaidia watoto hawa, kwa sababu tunataka wote kwa umoja wao waweze kusoma pamoja, na tuna imani kwamba wote wanaweza, hakuna ambaye hawezi.